Halafu hatakumuwahi. Ukiinama tu hivi anajua unachukua silaha. Unainuka linawaka huko. Kwa hiyo badala ya kuinama mbele ya mwenye silaha, fanya unaenda hivi, anajua huyu ni mtu wa amani. Lakini urogu ufanye hivi, anaokota silaha. Hey. Yani ni hatari. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunyenyekea, unaweza ukasalimika, unaweza ukapona. Ni muhimu kuwa mtu mwadilifu. Mtu mwadilifu, yani watu wengine wanaweza kukutetea. Naona siku moja askofu wangu wa kanda, kwa wachungaji tulikuwa tumekusanyika, akasema, jamani, nitakayemsikia eti na kesi na Ndichaye atakuwa amemuonea Ndichaye. Na kweli mimi tangu niokoke kwa mchungaji wangu sijawahi kuwa na kesi, tangu niitwe nianze kutumika hakuna kabisa kabisa. Nilikuja kupata kesi moja Ruguru, niliyonunua mabati kwa mwanamke mjane wa Kiarabu. Shemeji zake wakaleta taarifa kwamba nani amechukua mabati ya shemeji, tunampeleka kituoni. Yaani sijawahi kuona Mwarabu yuko gerezani. Mimi niliona sasa hapa naenda gerezani. Nilienda nikamulilia Mungu, niliomba masaa. Nilipomaliza yale maombi nikapatwa na usingizi, nikaonyeshwa ndoto, naambiwa utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Ile asubuhi niliondoka na ushindi wote, wala sina mashaka. Nilipofika akasema, walisema hayo yameisha, wewe endelea na bahati zako tu. Yakawa yameisha, na eneo lile nikalitoa sadaka, mpaka sasa ni kanisa lipo. Tunaona utukufu wa mwisho umekuwa mkuu kuliko wa kwanza. Mungu anasema, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, niangalie. Unaniangalia vizuri? Si vizuri kuitwa mtu mkorofi. Si vizuri kuitwa mtu mkorofi. Ikiwa ofisini usizungumzwe kwamba wewe ni mkorofi. Ikiwa ni nyumbani usiitwe wewe mkorofi. Hapana. Badilisha jina lako libadilike. Ujazwe Roho Mtakatifu, upakwe mafuta ya Roho Mtakatifu, uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Jina lako libadilike, historia yako ibadilike, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu mwingine na watu wakufurahie. Bwana asifiwe. Kuna laana ambazo ukiokoka lazima zikomeshwe. Yaani Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako zile laana zikomeshwe. Yaani zikomeshwe kabisa. Yaani maisha yako yaboreshwe. Yaani ile muonekano uliokuwa unaonekana kabla ya kuokoka ubadilishwe. Mavazi yabadilishwe, lakini afya yako ibadilishwe. Maisha yako yabadilishwe, uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu. Mimi napenda sana Roho Mtakatifu kwa kweli, kwa sababu huwezi kujazwa Roho Mtakatifu halafu kaitwa maskini. Ujazwe Roho Mtakatifu halafu uitwe masikini. Yaani pale historia inabadilishwa, unaitwa mbarikiwa. Mbarikiwa. Yaani hata kama haujaona kitu chochote katika mikono yako, lakini kwa sababu umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, wewe ni mbarikiwa. Yaani baada ya muda mchache, mtu aliyekuona hujajazwa Akikuona baada ya kujazwa, maneno yako ni matamu. Maneno yako ni matamu, ni mazuri. Yaani mtu anapenda kuendelea kusikia, kwa sababu yale mafuta yakiwa juu yako yanafanya maneno yako yavutie, watu wapende kuyasikia, na muonekano wako uwe wa kushawishi, maana we ni mjumbe wa haki. Unachozungumza ni kitu cha haki, ni kitu cha kweli. Sema amen. Hakuna udanganyifu danganyifu. Hivyo vitu kwa mtu aliye na Roho Mtakatifu havina nafasi kabisa, havina nafasi kabisa, kwa sababu ni muhimu kuwa na uadilifu. Ndio sababu Mathayo anatuandikia ni vizuri tusiache uadilifu, lakini pia tusiache mambo ya imani. Kuna mambo ya imani ambayo mtu anapokuwa nayo anajulikana ni mtu wa imani, lakini yanapokosekana unaitwa mtu asiye na imani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini ili kuhakikisha mambo ya imani yanaendelea kuonekana. Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko haya, Rumi 3 mstari wa 3, Timotheo wa kwanza 6:12. Hebu tusome haraka haraka tuweze kukomboa wakati. Nimesema Warumi 3:3. Umeona? Umeona andiko hilo? Anasema ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini, je, kutokuamini kwao kutaathiri uaminifu wa Mungu? Ni muhimu tu wote tumwamini Mungu. Sawa, watu wa Mungu? Ehe. Kwa sababu Mungu anahitaji aone wote tuna sura ya aina moja. Tuna sura ya aina moja ya uaminifu wa Mungu. Kwa hiyo mabaka mabaka yasiwepo katikati yetu. Yanapokuwepo mabaka mabaka, yanazalisha vitu visivyofaa, yanazalisha uasi, yanazalisha uharibifu, kwa sababu Mungu aliyetuokoa ni mwaminifu. Kwa hiyo anahitaji kuona wote tunakuwa na uaminifu. Ehe, soma.
Piga vita vile vizuri
Piga vita vile vizuri vya imani,
vya imani, shika uzima ule wa milele
shika uzima ule wa milele ulioitiwa,
ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri
ukaungama maungamo mazuri mbele
mbele ya mashahidi wengi.
ya mashahidi wengi. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa kushika mwelekeo ambao umeitiwa. Usiwe mtu wa kuyumbayumba, usiwe mtu wa kupotea potea kwenye makusudi ambayo umeitiwa. Mungu ametupatia neno la imani. Hii ndio sababu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo ukipiga vita vizuri vya imani, utakuwa na matendo mema, utakuwa na upendo wa kimungu, utakuwa na uaminifu wa kimungu, utakuwa na haki ya Mungu, utakuwa na utii wa Mungu, utakuwa na unyenyekevu wa kimungu. Na unapoonekana utaonekana ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kushika. Ukiachia basi unapotea. Unaposikia mtu kwamba amekuwa muasi, ni mtu anayeacha kutekeleza maneno ya imani.
Ukiacha kuyatekeleza maneno ya imani, maana yake umeiasi imani. Lakini ukishika wito ambao umeitiwa, unashika maungamo ya kweli, usiwe na udanganyifu wa aina yoyote katika maisha yako. Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakutegamaza. Katika mambo magumu utaona Mungu anakutetea, utaona Mungu anakushindania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabarikie. Tusimame. Wewe ni Mungu mkuu wa uweza,